Hi family. Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of our sister Christine Getanda who died in Lebanon. Anaitwa Christine Kemunto Getanda. Alipelekwa Lebanon na broker. Kufika pale alikuwa ni mtu wa maombi. Unajua saa zingine watu wanaambiwa Lebanon ni Wakristo. So penye alianguka huyo bosi hawako anataka mtu wa kuomba. Christine alikuwa na grupu yake hata Facebook walikuwa anafanya maombi na marafiki zake. So vile huyo bosi wake aligundua anafanya maombi na marafiki zake, walichukua simu yake wakablock followers wake, wakablock zile wale friends wenye walikuwa wanamtumia messages wakawablock wote. So anytime wanamtumia message I end through. So she went missing for 2 weeks. But sasa kidogo kidogo wakakuja kuambiwa Christine ameaga, but ule agent wake wa Lebanon alikuwa anasema Christine alitoroka, akionekana watajulishwa tu, wasikuwe na wasiwasi. It was unfortunate that later wakaambiwa, boss akasema ati Christine alikuja akakuwa wazimu, akakimbia kwa barabara, akakanyawa na gari, akakufa. So alipatikana kwa barabara kama amekufa. Na sasa imekuwa hata kuleta mwili nyumbani imekuwa shida, kwa sababu hatujui wanakatalia mwili kwa sababu gani. So huyu bosi wake anasema mara mwili itafika itafika, lakini saizi ameenda, hataki kupokea simu za watu, hawampati tena, ule agent hawampati tena. But I managed to get their contacts. Niko na hiyo contact ya bosi wake, tuko na ule broker wake, ule agent wake wa Lebanon. Niko na namba ya agent wake huyu wa Kenya. Hao watu ndio tunafaa kukazia watuletee mwili, kwa sababu hatujui wanafanyia nini mwili. Na sasa unaona kama walikuwa wanasema ametoroka, alipatikanaje kwa barabara kama amekufa? So hii ni deal. Hii ni deal. Ni kama saa ile vile block simu zake akaenda missing, ni kama walikuwa wamemaliza kitambo. So tunaomba tu wakubali tu warudishe mwili. Sasa kama walikuwa wanadanganya watarudisha mwili, lakini saa hizi imebidi wameblock familia yao, hawajapata mwili. So ni mjane huyu Christine alikuwa mjane na ameacha watoto wanne. Sasa wamehangaika, amewaacha matatani. Naomba watu wetu wenye mnasafirishwa kwenda Lebanon. Lebanon hakuna contract yote wako nayo na Kenya, na Lebanon it's pure human trafficking. So afadhali let's learn from what has happened to our sisters. Tusijikaze tujiletee shida. So nawaomba that munifuate kwenda kwa page, Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Naenda kushare namba ya agent huyo bosi wake, tumuulize anataka kufanyia nini mwili. Na ule agent wa Kenya, ule broker, yeye aongee na watu wake wapeane mwili, kwa sababu saizi tumechoka. Watu wasichana wetu wanauawa na hawapati haki yao. Warudishe mwili nyumbani, watoto wake waridhike tu, wajue mama yao alikufa. Si ati ni kitu unaambiwa mama yako alikufa na hata hujamuona. Tujaribu kusimama na hii familia wakati wa shida. Tafadhali, I'm going to share the numbers mpaka ya huyo boss, tumuulize anataka nini na mwili ya wenyewe. Tumechoka na hao watu na hatutaki watutumike zaidi. Hakuna mtu atatumia wamama wetu vibaya. Kila mtu anahitaji kufanya kazi kwa conducive environment. If you apply at your own risk. Tafadhali wacha tuelimishane, tukutane pale kwa Facebook page yangu, naenda kushare hii information na peana namba zao, hata kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tujaribu tuweze kusaidia hii familia wapate mwili. Ile force tunatumianga inakuanga mzuri, na tuendelee na hiyo spirit, tusichoke. Tuone huyu mwanadada mwili wake umefikishwa nyumbani. Let her soul rest in peace, na Mungu atie familia yake nguvu. Najua ni ngumu, lakini Mungu ndiye ako na mipango ya kila mtu.